Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Karibu tena kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ambacho tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya pamoja na kizazi kwa wanadamu. Naomba nikukaribishe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye chaneli yetu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tunapokuwa tunaingia kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi muda wa saa 4 asubuhi uweze kupata notification. Kwa siku ya leo tutazungumzia suala la umri sahihi kwa mwanamke kuolewa. Umri sahihi kwa mwanamke kuolewa imekuwa ni changamoto kwa sababu wanawake wameshindwa kutambua ni umri upi anatakiwa aolewe. Lakini tunajua kwamba kikabila mwanamke anao nafasi ya kuolewa pale anapotimiza umri wa miaka 17, lakini kiserikali zaidi mwanamke anao nafasi ya kuolewa pale anapotimiza umri wa miaka 18. Kutokana na changamoto za hapa na pale, wanajikuta wanawake wanaolewa chini ya umri wa miaka 18, wengi wao wanaolewa kwenye umri wa miaka 17 na kuendelea. Sasa leo nataka nikupe sifa ambazo zitamfanya mwanamke atambue kwamba hiki kipindi anatakiwa aolewe. Sana sana hapa nitawazungumzia wale walio na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kuna sifa ambazo zinakuwa zinajitokeza pale za kumfanya mwanamke aweze kuolewa. Failure to do that, kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza zikasababisha mambo mengine kwa mwanamke ambayo tunaita ni outcomes, ambayo inaweza ikaleta failure ya kufanya vitu vyema kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza kabisa, mwanamke utatambuaje kwamba huu ni umri unatakiwa uolewe? Mwanamke unapokuwa umefikia hatua ya kufuatwa na wanaume wa rika lote, maanake mwanaume kuanzia umri wa miaka 18 hadi miaka 25 wakawa wanakufuata, kwa ujue hapo una nafasi ya kuolewa na unaweza ukafanya maamuzi na ukaolewa na mwanaume ambaye unamtaka wewe mwenyewe, uwe mwenye sifa zote. Kama unataka mwanaume mwenye sifa hii utamkuta pale pale kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 25. Kwa hiyo mwanamke unaweza ukafanya maamuzi pale pale. Kwa nini ufanye maamuzi hapo? Kipindi hicho kwamba wanaume wengi wanakufuata kuanzia umri wa miaka 18 hadi miaka 25, wote wana sifa ya kukuoa, lakini ni wewe mwenyewe kukaa na kuchagua kwamba ni mwanaume yupi anafaa na anastahili kuwa mume wako. Na kadri miaka inavyozidi kwenda, mwanamke umri wako unakuwa unaongezeka. Kwa kadri umri unapokuwa unaongezeka, ile namba ya wanaume wanaokufuata wanapungua. Utajikuta wale wenye umri wa miaka 18 wanaanza kupungua, wanaanza kufuata wenye umri wa miaka 20. Kwa hiyo kadri wanaume wanavyozidi kupungua, kuna changamoto pia ambazo unazidi kuzipata, kwa sababu ile idadi ya wanaume waliokuwa wanakufuata mle mle kulikuwa na wanaume sahihi wa kukuoa. Kwa hiyo ukiwaruhusu wakaanza kupungua, kuna wale ambao wanastahili kukuoa wenye sifa zote wanakuwa wanadiverge, wanaondoka. Kwa unajikuta wanaume ambao watakuwa wamebaki ambao wanakufukuzia, unajikuta hamna mwanaume ambaye ana sifa ya kukuoa. Kwa ukija kufanya maamuzi pale wanaume wameshapungua, unaweza ukafikia kwa mwanaume ambaye sio chaguo kwako. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ufanye maamuzi sahihi, usiruhusu wanaume waanze kupungua. Angalia ile toto namba ya wanaume wanaokufuata pale pale, fanya maamuzi sahihi. Kwa unapozidi kuchelewa na umri wako unaongezeka, unajikuta hata wale wanaume wenye umri wa miaka 20 wanakuacha, unaanza kufuatwa na wanaume wenye umri kuanzia miaka 25 na kuendelea. Kwa ukija kufanya maamuzi ya kuolewa pale, utajikuta unaolewa aidha na mme wa mtu au unaolewa na mwanaume ambaye alikuwa kwenye ndoa akaachika akabaki single. Kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto ya wewe kuja kushindwa kuvumilia kwenye ndoa yako endapo utaolewa. Kwa hiyo mwanamke unapokuwa unafuatwa na wanaume wengi, unatakiwa uzingatie swala la kuolewa na sio kuingia kwenye mahusiano peke yake. Kwa hiyo unapokuwa na feri kufanya hivyo, ukifikia umri wa miaka 22, 23 unafuatwa na wanaume, utajikuta unaanza kufuatwa na wazee sasa, watu ambao hawawezi wakakuoa. Kwa hiyo ikifikia hiyo level kwamba ukawa unafuatwa na wanaume ambao hawawezi kukuoa, maana yake ujue ndoto ya kuolewa inaanza kuisha. Kwa hiyo fanya maamuzi mapema uweze kuolewa ili uweze kukaa kwenye familia yako. Asante sana mpenzi fuatiliaji katika chaneli yangu ya Mr. Mzawa, naomba nikutakie siku njema.